Mama Samia kwenye siku zake 100 za kwanza, sisi Wanatandale tunajivunia sana sana sana, na tunamshukuru mama yetu Daktari Samia Hassan Suluhu. Kwanza tumeanza kutekeleza kwa kishindo siku zake 100 kwa kutuletea mradi mkubwa wa barabara ambayo ilikuwa kero kwa wafanyabiashara wa sokoni kwenye soko la Tandale ambalo tumelijenga takribani bilioni 15, lakini barabara yake ilikuwa mbovu ambayo hailindani na ubora wa soko la Tandale. Kwa hiyo mama ametutengea pesa za kutosha, tunajenga barabara sehemu lami ya kawaida, sehemu zege, na nishaongea na mkurugenzi pia tunaweka na mitaro na kutanua makaravati. Kwa hiyo sasa tunapenda kumshukuru Mama Samia, rais wetu kipenzi daktari, kwa kutuletea mradi huu mkubwa ambao utagharimu pesa nyingi sana. Tutakwenda kuweka na taa za barabarani. Kama hiyo haitoshi, mama tena ametuletea pesa za kutanua kituo chetu cha afya cha Tandale ambacho ilikuwa kero kubwa, sababu hiki kituo kinachukua watu wengi kutoka Mburahati, Manzese, Kagera, wote wanakuja Tandale kutibiwa. Kwa hiyo tukitanua, kuna gorofa nataka tununue, tunafanya fidia takriban milioni 700 zimeingia Tandale, tunakwenda kununua hilo jengo. Hizi ni siku 100 za mama Daktari Samia Hassan Suluhu. Ajeshi hapo kulikuwa na shida kidogo kwenye shule yetu ya msingi Hekima. Kaleta pesa na tunajenga sasa senta ya watoto. Kwa maana watoto watakuwa wanalelewa hapo kuanzia mwaka 1.5 mpaka miaka 4 au 5 kwa ajili ya kwenda kuanza darasa la kwanza. Kituo kama mlivyokiona kinakwenda sasa stage ya Rinta. Suni tunakwenda kuzindua kile kituo cha watoto ambao sasa sio tu watoto wa Hekima, watoto wa Tandale nzima, watoto wa Tandale Magharibi, Tandale Mashariki, Hekima, wote watakuwa wanasoma hapo. Wale watoto unajua sisi tunasema kuna maendeleo. Wazazi wanakwenda makazini, wakati mwingine hawa wafanyakazi wa ndani wanakuwa sio waaminifu. Kwa hiyo sasa watalelewa hapa Tandale, watalelewa hapo kuanzia mwaka mmoja, mtu anamwacha hapo, analelewa, anaenda zake kazini, akija anamchukua mwanae jioni, anarudi nyumbani. Mtoto anakuwa kwenye mazingira ya salama na mazingira ya elimu. Na tumeweza kukamilisha madarasa matatu katika shule ya msingi Tandale Mashariki. Hii yote ni nguvu ya Daktari Samia Hassan Suluhu, rais wetu kipenzi. Kwa hiyo sisi kama Tandale tunajivunia sana sana sana, na pia ametuingizia fedha siku hizi hizi 100 za kwanza za kwenda kujenga mto Mwangosi au mto Mzinga ambao ulikuwa ni kero kwenye kata Tandale na kata ya Ndugumbi. Tunaangalia na mheshimiwa mbunge Abbas Tarimba, tunaongea na hawa wakandarasi watupe assessment yao how much itakosti huo kujenga huo mto kufanana na mto Ng'ombe au mto Kiboko. Kwa hiyo sisi kama Tandale, niseme kwamba kama kiongozi wa Tandale tunajivunia sana sana, tunafurahi sana, tuna furaha kubwa. Mama Dr. Samia, hatuna cha kukulipa, ila sisi tutachapa kazi kukusimamia wewe huku chini, uone kazi inafanyika, ambayo uone value for money, ile hela utoa kazi inafanyika. Sisi tupo kuhakikisha kwamba kazi inakuwa bora na kazi inakuwa ya furaha kwa wananchi wote ambao wanakupenda kwenye kata Tandale, hakuna shida kabisa. Hali ya soko kwa sasa imefika 100%. Kulikuwa na shida ya magari ya kuingia chini, magari ya miwa, tumekwenda tumerekebisha. Kulikuwa na shida ya mashedi, ya shedi, mvua ikinyesha maji yanaingia, tumerekebisha. Kwa hiyo soko sasa hivi alitudai, sisi ndio tunawadai watu wa sokoni, watuletee mapato, kodi, na wananchi waje hapo wafurahie huduma. Mwenyekiti mwenyewe wa soko hili Kiumbo amekiri hilo na ameniambia, diwani, soko sasa siwadai kama serikali. Tulitaka shedi, mmetuwekea shedi. Tulitaka njia ya kuingia magari, mmetuwekea. Kero zote za soko tumekwenda kuzimaliza.